Nataka mazingira yabadilike, na nitakuja nitavamia kimya kimya kama hivi, na wala haina kazi. Au nifanye mimi? Nipe fagio basi nifanye mimi. Eh? Ngoja, nipe fagio basi nifanye mimi. Huu utumbo utaliwa au ndio basi safari? Eti huo ndio basi. Kwa hiyo mnashindwa kuwa na mtu ambaye kila mnapofanya jambo lenu baada ya dakika 20 nusu saa anafagia kilichokuwepo hapo. Unachinja chakula na sijida yako hapo unaikanyaga hapo hapo. Alafu unanyanyua hapo juu bwana nini sasa? Hata mtu akiwaza akiona umetoka msalani sasa hivi kutoka chooni alafu unakanyaga chakula chake anakula vipi? Wewe mjivunie usafi. Hiyo mambo haya yanataka busara zaidi kuliko nguvu. Lakini busara ikishindikana mwisho kabisa tutatumia hiyo nguvu. Lakini mfumo wangu mimi ni kwanza tutumie busara kuliko nguvu. Kwa hiyo maelekezo yangu hapa ni kwamba hawa viongozi wa machinga wote ambao kulikuwa na makubaliano ya msingi kuhusu matumizi ya isoko wakutane tena na serikali, na viongozi wa wilaya wa chama na serikali muwepo, tuwasikilize. Kama walikuwepo na biashara zao zilikuwa zinafanyika, kwa nini sasa hivi wametafuta tena kwenda ku? Lakini nikwambie, taarifa nimeshazipata. Kwa bahati mbaya sana hawa wamachinga waliohamia kule, hali ya kwamba walishapatiwa nafasi hapa kwenye soko hili na nafasi ilikuwepo na biashara zilikuwa zinafanyika, wamehamia kule kwa kutumwa. Hatubembelezani kwenye sheria. Kwa hiyo mimi nakuombeni, waiteni viongozi wale waliowahamasisha watu waende kule, waambie kwamba hao viongozi ndio watakuwa wenye dhamana. Nimekuja kujionea mwenyewe nihakikishe kwamba hiyo nafasi ipo au haipo. Nimeikuta kumbe ipo. Nimeambiwa kuna barabara pale ingechongwa watu wangeshusha mizigo kwa wepesi. Nimempa maagizo TARURA, chonga barabara. Hakuna ugomvi wa kuwa na masoko mengi, lakini yawe masafi, yawe yanaratibiwa vizuri, yawe yana utaratibu, yawe yanachangia mapato, yawe yana utaratibu wa kueleweka.
Maelekezo yako umeyatoa ni kwamba wajaribu kuboresha mazingira sana ambayo ya machinga. Watu wanapofanya kazi wafanye kazi katika mazingira ambayo ni mazuri. Sasa kuna swala kama lile pale la usafi, unaona kabisa kwamba ni swala la usafi, lakini inawezekana ni elimu ndogo tu wanahitaji pale mabwana afya, kama wanaweza kafika pale kutoa elimu kwamba unapofanya hivi basi fanyeni usafi na maji tiririka yaweze kuwepo. Lakini tunaona kabisa kwamba hata ili vuguvugu la kusema kwamba kuna kazi sio machinga, tunaamini litakwisha baada ya soko kubwa kuwa limekamilika, stendi ya Nyegezi kuwa imefunguliwa na baadhi ya maeneo mbalimbali ambayo machinga wanaboreshewa kwao wataendelea kupangwa vizuri. Kwa hiyo na wao wajaribu kutii kwamba serikali yao iko kazini na chama kiko kazini. Hatutaki kabisa kuona kwamba kuna mtu hapa amepangwa sehemu ambayo haihitajiki. Hapana, maboresho yanafanyika kwa machinga wao watulivu.